Hatari kweli kweli, Joseph Joel. Haya, jiulize wewe ndugu yangu.
Hapo umevaa shilingi ngapi?
Hapo umevaa shilingi ngapi?
Kweli tunapanda viwango jamani.
Sana.
Haya, na mimi amniulize.
Japo katika kueleza kote kwenye mishono yetu hii atasubiri sana.
Eh, kabisa kabisa.
Sisi hatuongei. Yaani ukiangalia
Oh, ongee ba uki.
Na tunasema sisi amtuulizi lakini
Mm, kabisa.
sisi hatuulizwi. Yaani wakikuangalia hivi Sara na huo mshono, hiyo mikono ya niache niseme.
Mm.
Yaani lazima kwa sababu unajua, unaona hiyo gauni. Kuna mwanamke mwingine ananyoa kama li pullover.
Mm.
Mwanamke anashona gauni kama pullover. Hiyo niache niseme hatari. Umeona bana?
Naam.
Sasa tunatamani kuweza kujua sisi tunaoshwa mikono leo na miguu kwa Kuhani Musa kwa ajili ya kutakaswa.
Naam. Ndio. Ndio. Amen. Amen.
Umepita maeneo mengi brother.
Ni kweli.
Umekanyaga maeneo nyeti.
Yaani kweli, ni sahihi, ni kweli.
Hasara hizi unajua dunia unajikuta mikosi mingi, kumbe umekanyaga maeneo nyeti.
Kuna mahali ambapo unakuwa umekanyaga, yes.
Na mikono imeshashika vitu vya ajabu ajabu sana.
Yes.
Addicted.
Kabisa, kabisa.
Unawaambiaje watu kuhusiana na ibada ya leo Ngomeni?
Ibada ya leo ni kwa sababu ni ibada kubwa na ni ibada nzuri, kwa sababu kama ambavyo umesema, unajua kwenye maisha ambayo tunaishi, tunakanyaga vitu vingi, tunakutana na watu wengi.
Ndio? Ndio. Ndio.
Unajua kuna watu wengine tu wakikushika mkono, sababu wana roho zingine, tayari wanakuwa kuna vitu wameweka kwenye maisha yako.
Yes.
Kwa hiyo ni ibada ambayo mimi nataka watu wawepo siku ya leo, kwa sababu hata mimi mwenyewe nipo.
Safi.
Kwa hiyo ni ibada ambayo kwamba ukifika siku ya leo utatakaswa, utaoshwa mikono na pia miguu yako itatakaswa.
Kabisa. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo naamini sababu hatua zako utaanza kupiga hatua, kwa sababu kuna watu wengine hatupigi hatua ni kwa sababu ya hicho.
Pale pale.
Unakuwa umekaa hapo miaka hiyo hiyo, watu wakikukuta wanaona hawaoni hatua, wanakuonea huruma kila siku, wanaona kabisa mbona huyu mtu hafanikiwi.
I say. Paka ufukuzwe. Hatari.
Kwa hiyo naamini ni ibada ya leo inakufaa sana.
Umeona?
Kokote kule ulipo, karibu na utakutana na Mungu na maisha yako yanabadilika.
Safi. Leo tuko na John Lisu bwana.
Amen. Amen.
Atakuwepo madhabahu. Si unamfahamu vizuri John Lisu?
Nampata John Lisu, ninajua yes, ni mtu mkuu, Mungu amemuinua sana.
Kaka yako huyo. Dodoma, Singida.
Kwa hiyo ni kabisa.
Leo unaanza kwenu kwao. Umeona bwana?
Kabisa. Kabisa.
Umekuwa ukibarikiwa na nyimbo zake sana.
Sana sana.
Hebu niambie nyimbo gani kwa John Lisu?
Ni mtu ambaye amekuwa akitu inspire. Yeah. You hai Jehovah, you hai milele, mataifa tumsifu Yesu yu hai, yu hai Jehovah,
Woo! Aha! Ah! You hai Jehova, you hai milele, mataifa.
yu hai milele. Sema mataifa, aha, tumsifu Yesu yu hai.
hata
Kwa hiyo leo
Leo hiyo hatari kweli kweli Ngomeni.
tutengeneze EP yetu.
kabisa
EP yetu lazima tutengeneze.
Ipi sio jambo rahisi.
lazima.
Umeona?
Yes, ni mtu mkubwa na John Lisu ni mtu ambaye amekuwa akitu inspire, amekuwa akifanya vitu vikubwa kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
Sio tu moja sehemu. Ndio.
Kwa hiyo yes, kwa hiyo tunamheshimu sana na huduma yake tunaipenda.
Kaka mkubwa huyo. Na
Kwa hiyo amen, amen, amen.
nimependa hiyo roho. Sione unaimba afu kaanza kudharau waliokutangulia.
Ya kabisa kabisa kabisa.
Inakuwa ni mbaya sana. Na watu wote muwe na adabu kwenye sekta yoyote, iwe kwenye kamera, iwe kwenye nini.
Amen.
Aliyekutangulia mheshimu.
Kabisa kabisa.
Aliyekutangulia kutangulia tu.
Ni sahihi kabisa.
Sasa kusema si nini?
Hata kama umekuja kufanikiwa lakini ameshakutangulia.
Yes, ameshaweka alama fulani.
Heshimu.
Joseph Joel, miaka 5 unajiona level gani?
Naam.
Unajiona sehemu gani? Unajiona Joseph Joel wa aina gani?
Ya miaka 5 kiukweli ninajiona mbali sana. Yaani Mungu naamini anaenda kunitangaza kila eneo, watakuwa wanamsikia Joseph Joel, watakuwa wanasikia nyimbo zangu, watakuwa wataniona kwenye TV, watakuwepo kila mahali.
Woo! Alala.
Kwa hiyo ninamwamini Mungu kwamba miaka 5 nitakuwa sio mtu wa kawaida kwa ufalme wa Mungu.
Okay.
Watu.